Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, na wewe mwenyewe ukiwa kama ni Deputy CEO kwa maana ya naibu katibu mkuu, kwa jinsi ambavyo imeendelea wizara hii kuiwezesha NBAA yetu katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali na hivyo kuweza kutimiza malengo yetu mahususi ambayo mchango wa serikali kwa kweli tunautambua na tunauthamini sana. Mojawapo ni kugharimia mishahara ya watumishi wetu, kugharimia shughuli za uendeshaji wa NBAA, na hasa hususan mwaka uliopita tunaishukuru serikali kwa namna ya pekee iliweza kutupatia fedha tukanunua kiwanja kwa ajili ya ofisi zetu Dodoma, eneo la Kizota, kuendelea kugharimia mafunzo ya watumishi mbalimbali katika fani yetu ya uhasibu, hasa wale walio katika utumishi wa umma, pia kutupa maagizo na maelekezo katika mambo mbalimbali yanayohusu uendeshaji wa NBAA. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imekuwa inatoa msaada mkubwa sana kwa NBAA katika swala zima la kuboresha utendaji na ufanisi wa NBAA. Ni matumaini yetu makubwa kwamba kwa kupitia wizara hii serikali itaendelea kuiwezesha NBAA kufanya majukumu yake kwa weledi mkubwa zaidi, hasa pale ambapo tutakuja na bunifu mbalimbali ya vitu mbalimbali ambavyo tunataka kufanya. Tunataka kuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi wenzangu tunakuahidi kwamba tutaendelea kuisimamia NBAA ipasavyo kwa kadiri ya maelekezo ya serikali kwa mujibu wa sheria, ili kuhakikisha NBAA inaendelea kuwa chombo muhimu katika ujenzi wa taifa letu, hasa katika kukuza taaluma ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu za fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi iliyoko mbele yangu ni kukaribisha uzungumze na hadhara hii na kuwatunuku vyeti wahitimu wetu ambao wako mbele yako. Aidha, tunakuomba kama ambavyo umeshaombwa na CPA Maneno, utoe zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri. Watu wamefanya vizuri, lakini kuna wale waliofanya vizuri zaidi na tunapenda kuwatambua, na wapo wadau ambao wanapenda kuwatambua, tutakuomba uwape zawadi. Kabla ya hao, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuchukua nafasi hii kuelezea kwa ufupi sana kazi ambazo NBAA imekuwa imezifanya mwaka wa fedha uliopita, yani 2022 na 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huo nilioutaja, NBAA imeendelea na uendeshaji wa mitihani kwa vipindi vinne kama nilivyotaja hapo, Novemba 22, Februari 2023, Mei na Agosti 2023. Kwa mwaka huo jumla ya wahitimu 1154 wamefuzu kutunukiwa vyeti katika ngazi mbalimbali. Ya kwanza ni cheti cha utunzaji wa fedha, accounting technicians, watahiniwa au wahitimu wako 85. Asta shahada ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa hesabu za umma, manake Certificate in International Public Sector Accounting Standards, wahitimu wako 4. Stashahada ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa hesabu za diploma za umma, manake Diploma in International Public Sector Accounting Standards, IPSAS, wahitimu wako 119. Ngazi ya juu ya uhasibu au tuseme shahada ya juu ya uhasibu linganifu CPAT equivalent wako 18 na nini? Na shahada ya juu ya uhasibu wako 928 CPAT. Kati ya hawa wahitimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, asilimia 47.7, yani 50 toa 2.3 ni wanawake, waliobaki ni wanaume.
Jukumu la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulilolitekeleza ni kusajili wanachama wapya na makampuni mapya ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, NBAA imeendelea na kazi hiyo ambayo ni jukumu lake la kisheria, na katika huo mwaka tumeweza kusajili wanachama wapya wa ngazi ya Associate Certified Public Accountants ACPA. Nyie ni CPA, hamjawa Certified Associate Certified Public Accountants. Tumeweza kusajili wanachama hao 441, graduate accountants 931 ndio ngazi hii, na jumla ya makampuni 17 ya ukaguzi wa hesabu nayo tumeyasajili mwaka uliopita wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yetu kubwa ni kuendeleza wahasibu ambao wamehitimu na walioko kazini kwa njia ya semina mbalimbali, we call it certified, continuous professional development CPD. Kwa hiyo kwa mwaka uliopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendesha jumla ya semina 25 na washiriki walikuwa zaidi ya 6,000. Tunashukuru kwamba waajiri wameelewa umuhimu wa kuwanoa wahasibu walio kazini, wameelewa umuhimu wa kuwanoa watumishi mbalimbali. Aidha hata wale wahasibu na wakaguzi waliojiajiri wenyewe nao wameelewa umuhimu wa kufanya mafunzo endelevu. Kwa hiyo ndio maana unaona hiyo namba ni kubwa. Bodi pia katika mwaka wa fedha uliopita imefanikiwa kutoa huduma za ushauri za kiufundi consultancy services kwa taasisi 10 za serikali na binafsi, na zaidi ya watumishi 500 walipata maarifa na ujuzi na kuwezeshwa kiutendaji katika sehemu zao za kazi. Mgeni rasmi, eneo jingine ambalo NBAA tumelifanyia kazi mwaka uliopita ni mchakato wa kubadilisha sheria ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu, The Accountants and Registration and Auditors Registration Act ya 2021 ilirekebishwa na kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 3 Septemba 2021 na kusainiwa na Mheshimiwa Rais Septemba 2021 tarehe ya 28 na kutolewa katika tangazo za serikali kama ilivyo kwenye rekodi. Mabadiliko hayo ya kisheria yamepelekea kuanzishwa kwa mchakato wa kubadili sheria ndogo ndogo za mitihani bylaws, usajili na utendaji kazi. Bodi imeendelea na hatua ya mwisho ya mapitio ya sheria hiyo zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili kukidhi matakwa ya kisheria. Mgeni rasmi, moja ya mambo mapya yaliyojumuishwa katika sheria hii ni ya usajili wa wahasibu na wakaguzi wa hesabu ni pamoja na kuundwa, jambo jipya, kuundwa bodi ya rufaa kwa mujibu wa kifungu cha 24 cha sheria hiyo. Bodi hii ya rufaa imeshaundwa na mwenyekiti wake tayari ameshateuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wajumbe wake tayari wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Jukumu la bodi hii ni kubwa, ni kuwa na checks and balances. Manake sisi ni regulatory body, lakini tunadili na wanachama, tunadili na wanafunzi, tunadili na watahiniwa na tunapokea malalamiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, huwezi wewe ukawa umepika jikoni ukapeleka mezani na ukasema chakula hiki kina chumvi nyingi hakifai. Ndio maana Kiswahili kirahisi tu, ndio maana ya bodi ya rufaa kuhakikisha kwamba pale ambapo kuna kuwepo na malalamiko yanashughulikiwa na bodi huru. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, limefanyiwa kazi na tumelikamilisha mwaka huu. Nadhani mnapiga makofi tu, unajua. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo jingine kubwa ambalo tungependa kushirikisha na kushirikisha hadhara hii ni mchakato wa kuiboresha mitaala ya masomo ya bodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo ada na kama tulivyojipangia, kila baada ya miaka 5 lazima bodi iangalie mambo mbalimbali yaliyotokea kitaifa, yanayoendelea duniani, yanayoendelea kitaifa, rasilimali mbalimbali zilizogunduliwa hapa nchini, na lengo kubwa ni kuhakikisha bado tunabaki relevant, tunabaki Kwamba tuna mchango unaoeleweka. Kwa mantiki hiyo, mitaala mbalimbali ambayo tumekuwa tunayo miaka 5 iliyopita tumeifanyia mchakato wa kuipitia, na mchakato huo ulianza mwaka jana Agosti 2022, na tumepata maoni mbalimbali kutoka kwa wadau kwa njia ya madodoso. Madodoso hayo yameshachakatwa na mtu ambaye ana maono makubwa, tuko pamoja, matatu tu, anaaminika, mchango chanya, ambaye ana maono makubwa. La pili, wahitimu wetu leo mnapata tuzo ya CPA, lakini mna miaka hatujawafanya mwe authorized, mtakuwa graduate accountant. Tunaomba msome taratibu zetu ili mjue, ili uweze kweli kufungua femu yako ya ukaguzi wa hesabu unatakiwa nini, ili uweze kusaini hesabu unatakiwa ufanye nini. Msije mkatoka hapa mkaenda mkasaini mahesabu. Tuko hapa. Msije mkatoka mkaenda kufanya nini? Mkasaini mahesabu. Tumewaita ni graduate accountants. Mko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, la mwisho kabisa ninatoa tu rai kwa wazazi, kwa walezi, kwa waajiri, ikiwa ni sekta ya umma pamoja na sekta binafsi, tunaomba sana waendelee kuwasapoti vijana wetu, kuwasapoti watumishi wao ili waweze kufanya mitihani yetu ya bodi, waweze kufuzu, wapate tuzo, na tuzo yetu ya Certified Public Accountant in Tanzania or made in Tanzania ni internationally recognized. Kwa hiyo uwekezaji katika taaluma yetu ni uwekezaji unaolipa, believe me.
Hili litawezekana kwa NBAA kuhakikisha kuwa inatoa wataalamu wenye ujuzi na weledi na wa viwango vya kimataifa ambao watakubalika katika nchi zote za Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Na katika hili, ndugu zangu, ningependa pia tusome jambo moja ambalo tayari linaendelea katika nchi yetu, lakini katika Afrika, na ambalo ukiingia kwenye kufanya kazi ambayo umesomea utakutana nalo. Nchi yetu sasa imejiunga kwenye umoja wa soko la pamoja la Afrika. Kwa hiyo ukitazama hizi economic blocks, tayari ni wanachama wa soko la pamoja la Afrika Mashariki, tayari tuko SADC, na sasa mwaka huu wa 2022-23 tayari tumejiunga kwenye soko la pamoja la Afrika. Kinachoenda kutokea ni kuwa bidhaa inayozalishwa Tanzania ina uwezo wa kwenda kuuzwa kwenye nchi yote ya Afrika kama inakidhi taratibu zile, ile misingi ya uzalishaji, ikaenda kuuzwa kule bila kulipiwa kodi. Hali kadhalika bidhaa inayozalishwa katika nchi nyingine zile za Afrika ina uwezo wa kuingia kwenye nchi yetu katika soko hili bila ya kulipiwa kodi. Hii inamaanisha kwamba zile chumi ambazo zina fursa ya kuzalisha bidhaa na huduma kwa gharama nafuu, lakini pia kwa kuchukua faida ya uzalishaji mkubwa, yani economies of scale, na kwa hiyo bei ya bidhaa hizo pamoja na ubora ukawa hali ya juu, lakini bei ikawa nafuu, uwezekano ni mkubwa sana wa kushindana na bidhaa zetu hapa na ikahatarisha kile ambacho tunakizalisha na kukiuza hapa nchini kwetu. Sasa sisi wataalamu ni muhimu tukatambua kwamba tujiposition kwa namna ambayo itawezesha kukidhi hiyo hali ya ushindani Wa soko hilo la pamoja. Utakuwa na huduma, utakuwa na bidhaa, utakuwa ni mtumishi kwenye kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa, lakini bidhaa yako inatakiwa ikauzwe Egypt, inatakiwa ikauzwe Morocco, lakini pia wale ambao wana bidhaa kama hizo zinapaswa zije kuuzwa hapa nchini. Ni rai yetu kwamba tunapotazama fursa zilizopo tuangalie pia kufunguka kwa ulimwengu, na hata sasa hivi ambapo teknolojia ipo, ulimwengu umekuwa kijiji, tujue mazingira ambayo tuna operate ili tujiposition kwa namna ambayo itatuwezesha kufaidika na fursa hizo, lakini pia kumanage risk ambazo zinatokana na kufunguka kwa masoko hayo. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, pamoja na nia njema ya serikali kutaka kuongeza mapato yake na hivyo kuiwezesha kutoa huduma bora kwa wananchi wake, kumekuwa na changamoto ya upotevu wa mapato kutokana na sababu mbalimbali za makusudi au za mianya ya mifumo ya kukusanya mapato. Kumekuwa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wenyewe au kwa kushirikiana na baadhi ya wafanyakazi wa serikali wasio waaminifu, lakini pia na wataalamu washauri, wamekuwa wakiikosesha mapato serikali kwa udanganyifu wa taarifa mbalimbali za biashara zao. Sisi ndio tunaandaa mahesabu ambayo yanawasilishwa kwenye taasisi mbalimbali kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa sheria, na sisi ndio tunashiriki, tupo pale jikoni, tunashiriki moja kwa moja kuwashauri wale ambao ni wafanya biashara kusema kwamba reporting zao ama mahesabu yao yawe namna gani. Tumeona taarifa mbalimbali ama mahesabu mbalimbali yakiwa hayaelezi ukweli ama uhalisia wa biashara. Tumeona wahasibu mbalimbali ambao wana vigezo kabisa vya kusaini vitabu vya mahesabu, wakisaini vitabu viwili kwa mwaka mmoja, kimoja kikiwa kinakwenda benki, kingine kikiwa kinakwenda TRA, lakini vikiwa na tofauti, na kitabu kingine cha tatu kinakwenda kwenye tenda. Tumeona hivyo vitendo. Kwa hakika kama ambavyo amesema mkurugenzi mkuu wa NBAA, lakini pia akarejea profesa mwenyekiti wa board, endapo unataka kuichezea taaluma yako na safari yako unataka kuifanya fupi, basi vitendo kama hivi ambavyo vinaashiria ukosefu wa maadili, ni rai yetu kwamba vitendo hivi viachwe kabisa. Na kwa hakika tumeona mara kadhaa NBAA imechukua hatua kwa wahasibu wa namna hiyo. Lakini mbali na hapo, ndugu zangu, ukienda ukiangalia sheria za nchi, hicho kitendo ambacho kinakuwa kinafanyika ni kosa la jinai. Kwa hiyo unayo fursa ya kuadhibiwa kwenye taasisi inayokusimamia, yani NBAA. Unayo fursa pia ya kushtakiwa na jamhuri kwa sababu hilo ni kosa la jinai. Ni rai yetu kwa namna ambavyo naiona future ya vijana wengi katika chumba hiki. Professional yako ni adhimu, professional yako ni ya kuiheshimu, na pale ambapo soko linakudrive uende kwenye vitendo ambavyo vinaashiria ukosefu wa maadili, basi ni muhimu kukataa kabisa ili kusaidia kuijenga nchi yetu katika pale pale mahala ambapo tupo. Fani hii ya uhasibu, tofauti na fani nyingine nyingi, ipo kwa maslahi ya umma, ili kazi za fani ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu ziongeze tija na ufanisi katika maendeleo ya nchi. Wahasibu na wakaguzi hesabu wanatakiwa kufanya kazi katika misingi ya uadilifu na uaminifu wa hali ya juu, na NBAA inatakiwa kuisaidia serikali na kuhakikisha kuwa kanuni na miongozo ya uadilifu inafuatwa na wanachama wake wote Na pale ambapo itabainika kuwa kuna wanachama wanaokwenda kinyume na kanuni na miongozo hiyo, basi hatua kali za kinidhamu zinachukuliwa ili kuwa fundisho kwa wahasibu na wakaguzi wote. Ndugu zangu, mimi nimekuwa mshauri wa biashara mbalimbali, lakini pia nimeshatoa vibali vya matax consultant at some point, nimeshawasajili hao. Kwa hakika, kwanza kabisa naomba niwaambie kwamba profession ambao upo kwenye right track. Kama kuna sababu iliyokufanya ujifunze, usome kuwa mhasibu ambaye unaendelea kuwa mbobezi, basi hiyo sababu ilikuwa ni sahihi sana. Kwa hiyo upo kwenye taaluma ambayo ni sahihi, ni kiungo cha uchumi wa nchi hii. Sasa kama ambavyo ipo fursa, zipo pia changamoto nyingi sana, na lazima uwe na nafasi na uwe na maamuzi kama mtaalamu ya kusema hapana. There will be temptations because you deal with money, si ndio? Una deal na pesa, unafanya mahesabu ambayo yanakupelekea mtu kumtengenezea vitu vyake. Kwa hiyo utakuwa na temptations nyingi tu. Lazima uwe na msimamo, uwe na nafasi ya kusema hapana kwa sababu ya future ya taaluma yako. Kama huna hiyo position, kama wewe ni yes person, una risk kwa kiwango kikubwa future yako, lakini pia una risk pia maendeleo ya nchi yetu. Ndio maana Mheshimiwa Waziri katika hii rai yake amesema kwamba tuhakikishe tunachukua hatua kwa wale wote ambao wanakwenda tofauti, lakini hatupendi kufika huko. Tunapenda kuona taaluma inashamiri ili kujenga uchumi wetu kwa namna ambayo inafaa. Ili kufanikisha haya yote, ndugu wahitimu na wageni waalikwa, NBAA inatakiwa kuboresha utendaji wake wa kazi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. NBAA inatakiwa kuboresha utoaji huduma kwa wateja wake kama vile wanafunzi, wanachama na wananchi wote kwa ujumla ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ushindani unaotokana na utandawazi unawalazimisha kuboresha huduma zenu kwa wateja na utendaji wenu wa kazi. Kinyume cha hayo, mjue kuwa mtapoteza wateja wenu na kushusha mapato ambayo tumekuwa tunayapata. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, nimefahamishwa moja ya changamoto kuu ni gharama za uendeshaji wa mafunzo haya iliyopelekea NBAA kuanzisha mfumo wa uchangiaji wa gharama za mitihani. Na mimi nimekaa kwenye dawati la sera na nimeona mapendekezo kutoka NBAA yakiwa ni mapendekezo ambayo yameshiba, yanaashiria utaalamu na ambayo yameisaidia serikali kuweza kufanya marekebisho mbalimbali ya kisera pamoja na kisheria ili kuweza kuboresha hatua za kiuchumi ambazo tunaziendea. Naiomba NBAA iendelee na kazi nzuri ya kuishauri serikali katika mambo haya ya kitaalamu ili kuongeza tija ya utendaji wa serikali katika nyanja hizo. Naahidi kwa niaba ya serikali kuwa tutaendelea kuthamini ushauri wote wa kitaalamu kutoka NBAA na kuufanyia kazi kadri itakavyoonekana inafaa. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, changamoto zilizoainishwa katika hotuba ya mwenyekiti wa bodi ni za msingi sana, na wizara inatambua, na kwa hakika mama yangu amesema mambo yale machache ambayo kwa hakika ni mambo ya msingi. Kwanza kabisa amesema ipo changamoto, ni wahitimu wa CPA, lakini huyu CPA hajaenenda kwenye utaratibu wa kawaida wa kwenda chuo, Ila ni mhasibu mbobezi, na katika kupata kazi anapata changamoto kwa sababu ya vigezo vilivyowekwa katika ajira zetu, katika sheria zetu na mambo kama haya. Lakini pia mama ameongelea kuhusu uadilifu, nimeshalisema sana, lakini pia ameongelea kuhusu kiwanja. Mimi niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, nayachukua haya yote na nitamfikishia. Sisi kazi yetu, mwenyekiti wa board, ni kukusanya mawazo mazuri ya Watanzania na wote ambao wana mapenzi mema, kwa sababu tunafahamu kwamba kazi yetu sio kwamba tunafahamu kila kitu, isipokuwa tunajua wapo wenye uwezo mkubwa wanaweza kushauri, na tukipokea ushauri huo tukaufanyia kazi, tutasaidia na tutamsaidia Mheshimiwa Rais katika kujenga uchumi wetu. Kwa hivyo nayapokea haya kwa ajili ya kumfikishia Mheshimiwa Waziri, lakini pia kwa utaalamu wetu tuyatafsiri na tuyapeleke katika utaratibu ambao utaweza kusaidia kuleta mabadiliko ama marekebisho yanayopaswa. Lakini pia nitoe changamoto, pamoja na kuongelea kuhusu ajira, ni muhimu sana tukatambua kwamba fursa ambayo umeipata ya kugraduate na kufika hapo ulipo ni fursa ambayo inakupa wewe changamoto ya kuanza maisha ya kwako. Na sisi tunasema tukitazama kwa mfano bili ya mishahara ya serikali, tukitazama namba ya waajiriwa wa serikali, vitu hivi vina vigezo na kuna viwango ambavyo vikizidi vinaleta shida kwenye uchumi wetu. Sasa rai ambayo tunaitoa, na ndio maana mnaona serikali inakoelekea imekuwa na mkazo mkubwa katika miaka hii miwili ya kufungua uchumi ambao utawezesha sekta binafsi kushamiri zaidi. Yaani tukijenga uchumi ambao ni inclusive, Mtanzania yeyote akaweza kwa ubunifu wake, kwa mtaji wake, akaweza hata kwa idea tu alionayo, akaikuza hiyo idea ikawa ni biashara kubwa. Hiyo ndio ambayo inasaidia kujenga uchumi himilivu utakaoweza kuabsorb hata wasomi ambao wapo, lakini pia ninyi ni viongozi ambao mnaweza kuanzisha biashara zenu ili kuweza kuchukua fursa ambayo ipo kwenye uchumi wetu na kuweza kutajirika. Tunapotazama uchumi wetu, kama hatutaweza kuchukua fursa hiyo, hakika kuna wale wanatoka mbali ambao wanaiangalia nchi hii kama nchi ya fursa kubwa, watakuja na kuzichukua fursa zetu. Kwa hiyo changamoto ambayo tunawapatia ni kuwa wahitimu, mnayo fursa ya kuanza tena, bahati nzuri kwa exposure ambayo mmeipata ya kuweza kuanzisha shughuli mbalimbali binafsi za kiuchumi ambazo zitasaidia kuweza kuamsha uchumi huu ukachangamana na ile kazi inayofanyika na serikali, na tukaona kuwa uchumi huu unakuwa. Tumeona katika miaka miwili ongezeko kubwa sana la shughuli za kiuchumi, na ndugu zangu, kwa data ambazo tunazo, kwa mfano uzalishaji wa simenti kwenye uchumi wetu kwa mwaka 2022 2023 umekuwa kwa zaidi ya tani milioni 1. Yaani uzalishaji ulikuwa tani milioni 5,500,000 mwaka 2021 22, ukaenda tani milioni 6,600,000 2022 2023, na tunaiona tani zaidi ya milioni 8 mwaka 23 24. Kipimo cha ongezeko la uchumi la shughuli za kiuchumi tunapima kwenye uzalishaji wa simenti, kwa sababu tunajua kwamba hata wewe unayefanya shughuli yako binafsi ambaye yamkini hata upeleki fedha zako benki, lakini utakwenda kununua simenti, na tunajua tukiweza kupima kipimo hicho, basi ongezeko na ukuaji wa uchumi utakuwa sawa sawa. Sasa ni rai yetu kwamba tuchukue fursa ya ukuaji wa uchumi huu, ukuaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi, ili tusikae kwenye ule mtazamo wa kusubiria ajira peke yake, ambalo sio jambo baya, ni jambo zuri, kwa sababu sisi wote tumeajiriwa na tunapenda pia kuajiriwa, lakini tuone fursa ambayo ipo kwenye ulimwengu huo wa private sector ili tuweze kufanikiwa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapenda tuwaachie ndugu zetu. Wafanyakazi na wataalamu kutumia fursa ya kutoa ushauri, yani consultants, lakini pia na kufanya utafiti, yani research, kwani hii ndiyo njia pekee na rahisi ambayo inaweza kuvutia wahisani. Naomba halmashauri zote nchini ziwatumie wataalamu wa NBAA ili kupunguza migogoro ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inawakabili wananchi katika kutekeleza miradi hiyo. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, kwa kumalizia, napenda kuwapongeza tena wote wanaohitimu leo na kuwatakia mafanikio mema katika shughuli zenu mtakazoenda kuzifanya za kujenga taifa letu. Kama ilivyo kawaida, tunategemea mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa Bodi E popote ambapo mtakuwepo. Lakini mwisho kabisa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Bodi ya Taifa ya Uhasibu na Wakaguzi wa Hesabu kwa kushiriki kikamilifu na kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanaohitimu na wanapata elimu itakayowawezesha kutekeleza majukumu yao huko waendako. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nimalizie kwa kutoa tena shukrani zangu za dhati kwa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu kwa kunialika katika mahafali haya. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi katika mahafali haya ya 45 na watakieni wahitimu wetu wote kila la heri katika maisha yenu. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.